Nasoma kwa jina la Yesu. Nchi imetoa mazao yake. Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi. Miisho yote ya dunia itamcha yeye.
God will bless you. What kind of things you bless you? If you're a farmer, you grow something will be double for you.
Kwamba Bwana atakubariki wewe. Mfano, ukipanda kitu fulani katika ardhi, Mungu atavuta, utapata mavuno katika hali ya utele. Hiyo pia ni hiyo no, ni baraka pia.
I have the green pepper garden.
You had what?
Ho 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 ho.
Okay, nilikuwa nimelima hoho pale nyumbani kwangu.
Okay, I plant on my ho ho.
Kwa hiyo kwenye eneo langu pale nyuma nilikuwa nimepanda zile hoho, kina mama mnafahamu hoho.
I told my ho ho.
Kwa hiyo nikaziambia zile hoho zangu,
I said, you have to give me harvest.
lazima mnipe mavuno mazuri ninyi hoho.
You have to give me harvest.
Lazima nipate mavuno mengi ninyi hoho.
God said, you will bless me with good harvest.
Kwa sababu Mungu amesema nitabarikiwa kwa mavuno mengi.
I tell you each time I need a ho ho, I just go out. 1, 2, 3, 4, 5. It's enough for
Nakwambia kila wakati ninapokuwa nahitaji hoho nakwenda tu nje nachuma 1, 2, 3, 4, inaweza kunitosha.
And God bless you while you plant.
Na vile vile Mungu anaweza akakubariki kwenye kile unachokipanda.
Your plant, you have to talk to your plant. Say, you have to give me harvest.
Kwa hiyo unapokuwa umepanda kitu, unapaswa uongee na hayo uliyoyapanda ya kwamba wewe nipe mavuno.
But you remember you have to water the plant.
Lakini kumbuka, unapaswa utembee katika maombi.
Okay. Then you will see hand of God is upon you.
Na ndipo utakapoona mkono wa Mungu ukiwa juu ya maisha yako.
Okay. The 16, 15.
Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 15. Mwenye Kumbukumbu la Torati, naomba usimame usome Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 15.
Hata itakuwa akikuambia, siondoki kwako, kwa sababu akupenda wewe na nyumba yako, kwa kuwa yu hali njema kwako.
Okay, God will bless you all your harvest.
Biblia inasema ya kwamba Bwana atabariki mavuno yako yote.
God didn't say part of, but all.
Biblia au Mungu hasemi ni sehemu tu ya nyumba yako.
God didn't give you half, a half, a half. God give you all.
Mungu hatoi vitu nusu, nusu, nusu. Mungu anatoa kitu kikamilifu.
If God say, if you have, I will be end to you. If you have, I will end to you.
Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba kama utakuwa na kitu nusu.